Asambwe Huseni. Ndugu zangu, ninakuja kwenu Wakongomani katika grupe yetu hii ya Bana Fizi Group. Ninataka tuzungumuze kutokana na condamnation ya ancien chef de l'Etat congolais Joseph Kabila Kabange na regime ya Felix Tshisekedi Kinshasa. Leo ni siku ya Mungu. Kitabu cha Mathayo kinasema Yesu Kristo aliombeaka watu moja walikuwa na ukoma, walikuwa wagonjwa 10 walikuwa na ukoma. Sasa kwa wagonjwa 10, wengine wote hawakujali kama Yesu aliwatendea mema, aliwatakasa akawaponya, wakaenda. Sasa kufika kule, mmoja akajuta akasema, kama mtu anaweza kutendewa mema asiposhukuru ni mbaya machoni pa Mungu. Yule akarudi kwa Yesu akakuja kumwambia Yesu, mimi ni mmoja wa wale uliotakasa kwa ukoma, na hivi ninakuja kwako nikupe shukurani. Yesu akamwambia ubarikiwe. Lakini Biblia inasema wale ambao wakuja kuleta shukurani, yale magonjwa yakarudi kwao, magonjwa tena iliwarudilia, wakawa wakoma kama vile walivyokuwa. Leo ni siku ya Mungu. Kumjua Mungu ni mwanzo wa maarifa, na yote tunayoyafanya yatapita, lakini neno la Mungu litadumu milele. Na ndio maana inawaambia watu kwamba Mubembe na Munyamulenge na Mfuliru na Munyindu tuliishi tokea mababu zetu na tutaendelea kuishi pamoja na Mungu. Yeyote aliye na haja ya kwenda mbinguni, hakuna sababu ya kubagua mtu mwingine. Wewe sura yako haukulipa pesa uwe na ile sura wala lugha. Lugha zilichanganywa kwa mnara wa Babeli na hadi leo zinaishi kwa sababu ya Mungu aliamuru zikuwe vile. Akaumba wamoja warefu wengine wafupi, alijua ni sababu gani alifanya vile. Akaweka wamoja wao wagonde wengine wao wanene, akaumba weusi na weupe. Ni yeye ni Mungu. Akatenganisha mchana na usiku. Usiku akaweka giza na nyota na mwezi, mchana akaweka jua na akaweka na mawingu juu ili kunyesha mvua. Ni kazi ya mikono yake. Yeye mwenyewe amesema kitunga au chombo hakiwezi kuambia yule aliyekitengeneza kwa sababu gani umenitengeneza hivi. Hakuna uwezo. Tena amesema nani kati yenu aliye na uwezo wa kujiongezea umri mwenyewe? Watu walisema hapana. Na ikiwa nyinyi ambao hamuwezi kufanya jambo ndogo kwa kujiongezea umri, sababu gani ya kujishughulisha nitakula nini au nitafanya nini? Asante. Ni hilo ninataka kuzungumuza kutokana na hali ya Rais Joseph Kabila ambaye alihukumiwa kwa condamnation ile wanasema mu justice par défaut. Alihukumiwa bila kusamba, ndio wanasema kwa mahakama ya sheria ya Kongo condamnation par défaut ya mtu mwenye ya kupita ku audience, bali mukondane par défaut bakajije. Sasa nataka kutoa maoni kuangazia watu kutokana na siasa. Leo tuko na vita kote este ya Kongo, chini Kinshasa biko na amani, Kasai kuko amani na Equateur biko na amani, lakini maprovince za Baswahili ndio kwenye kuko vita. Sasa nini ipo nafanyika hapa? Ni mpira wa hali ya juu, ili nipo nilisema kila siku. Felix Tshisekedi alipewa pouvoir na Joseph Kabila, batu bote balijua ile na inajulikana wazi, na iko mimi ndio ninaisema, lakini coordinateur wa AFC Corneille Nangaa alibisemaka yeye mwenyewe wazi na batu bote walijuaka. Election ya 2018 Felix Tshisekedi hakupitaka. Felix Tshisekedi na Kamerhe, na ndio maana abachanake balipewa pouvoir ya batu, banapewa pouvoir na Joseph Kabila kwa roho ya huruma. Mwe wenyewe mko mnaona mafoto ya Felix Tshisekedi Banamupublier, alikuwa mtu wa kawaida sawa Sambo Hussein tu, ingawaje baba yake alikuwa opoza tu, lakini Felix alikuwa mtu wa kawaida tu sana. Mafoto zake mwake muko mavitu za makatoto za mwenyiko mubiraro iko kukiti na butoto bunamubana mushingo, mzee anaonyesha anapigika tu, lakini Kabila akamutosha chini akampandisha juu. Kongo iliingia amo laana wakati ambapo Wakongomani kila wakati tunapotendewa mema sisi tunarudisha mabaya. Hii nayo ni hatari. Wakati unatendewa wema unarudisha ubaya kwa wema uliotendewa. Kitabu cha Mezali kinasema ubaya hautaondoka kwako. Kila mtu atendeawe mema, yeye anarudisha kwa mema ubaya. Ubaya hautoke kwa yule mtu. Tunakumbuka hadithi ya Thomas Sankara na Blaise Compaoré. Blaise Compaoré alikuwa rafiki sana wa Thomas Sankara. Mpaka siku yenyewe Blaise Compaoré anaua Thomas Sankara, mama yake ya Thomas Sankara balimwambia mwenye aliua mtoto wako ni Blaise Compaoré. Mama yake ya Thomas Sankara alikatala mpaka akaonana na Blaise Compaoré akasema, balisema wewe ndio uliua mwenzako, siwezi itika, iko wewe. Mama yake ya Thomas Sankara akakatala. Unajua juu ya nini? Thomas Sankara alikuwa analeta Blaise Compaoré kwabo, balikomala depuis biko watoto mu masomo alikuwa wanaikala kudarasa moya, pupitre moya njo kwenye balikuwa wanaikala Blaise Compaoré na Thomas Sankara. Mama yake ya Thomas Sankara kaza katala, sema hapana, bali niambia wewe Blaise Compaoré njo uliua mwenzako Thomas Sankara, mie siitike, ni vya bongo. Sababu alikumbuka mapenzi, upendo alikuwa nao wao wawili. Hii tabia ya kurudisha wema kwa ubaya, mtu anamalizaka vibaya na mabaya itokaka kwako. Mwisho wa Blaise Compaoré alifukuzwa mpaka mupei yake, kufukuzwa Burkina Faso, kukua étranger Cote d'Ivoire kule ndio kwenye alikimbilia, anakimbilia mupei ingine na kaanza amua kuchanger nationalité, rais mzima, sababu ya kurudisha mabaya kwa wema. Huyu naye Felix Tshisekedi, Joseph Kabila anamupa pouvoir leo, anaanza winda mwenzake mpaka mwenzake anakosa amani, anakimbilia maeneo zenye ziko occupées na barebelles, anamuwinda. Njo ule mle mfano ambao nilitosha kule kumwanzo wa Yesu aliponya watu bamoya bakakuwa baingrats, hawakurudia bakia bapane merci, ile bugonjwa ikabarudilia. Lakini ule mmoya mwenye hakukuwa na ile pepo ya ingratitude alijua kama anapaswa kuja kushukuru na ile mgonjwa ikamwishia. Abarikiwe mtu mwenye iko nakumbuka kutendewa mema, sababu amani itakuwa kwake na mema milango ya baraka itazidi kufunguliwa kwake. Asikia hii tabia ya kurudisha ubaya kwa wema ni tabia ya shetani, ni tabia ya kichawi ya balozi. Sikia misio ya bulozi, mtu mwenye iko natetea mulozi, mulozi tena njo mwenye anapanaka usiku. Mama yako akikuwa mulozi, wenzako wanasema mama ni mulozi, wewe unasema hapana, nitakorogana na mwe mwa hii familia juu ya kusema mama yangu ni mulozi. Mama yako siku anakutana na balozi busiku, banamwambia tupatie mtu mwako. Mama yako anaendaga pana ule ule garçon mwenye alikuwa anamtetea mchana, asema yeye kwake mulozi njo mwenye anapanaka. Ile njo kazi ya shetani, kurudisha wema kwa ubaya. Ukimtendea mtu wema, ule mtu tena anakuangamiza. Ndio tabia ya Joseph Kabila yenye alitendewa na tabia ya Tshisekedi kwa kutendea Joseph Kabila. Sasa nasikia watu wengi walifurahi sana jinsi Joseph Kabila walisikia rais alikuwa condamné, watu wakapiga mikono wakafurahi. Lakini watu msifurahi. Niliona watu walifurahi kama walimkomesha, hawakumkomesha. Kinyume ya hapo, jinsi mimi nimeona na jinsi nitawaambia, amani haitapatikana Kongo, na hivi vita vinaongeza miaka. Kama muangalie vizuri, vitageuka saa vile vya Sudan. Vitafika vita vya Sudan Bya Omar El Bashir na Riek Machar na Salva Kiir ndio venye vitakuwa. Sababu gani? AFC bar M23 MRDP na gouvernement ya Felix Tshisekedi biko mu mazungumuzo ya kuleta amani. Ile mazungumuzo ya kuleta amani, Kinshasa ishajua tayari kama rais wa zamani aliingia ku AFC bar M23 MRDP, hawangechukua tena hatua ya kusema wamukondane par défaut, sababu jinsi kwanza serikali ya Kinshasa na force révolutionnaire pourparlers zabo zeziko kule Doha azihivye, shuruti ziko mingi, Tshisekedi haitike, kisha nyuma anaenda ongeza mzigo yule ya mzigo, anakamata tena rais wa zamani mwenye iko kule kule kwa AFC bar M23 MRDP, anakamata anaongeza condamnation. Unafikiri ile meza ya mazungumzo itaendelea? Amuone vita vinaongezeka dimension. Nabambia vile bemuko munasema juu ya kubalkaniser RDC Congo, haiko AFC bar M23 MRDP ndio yenye iko mu mission ya kubalkaniser inchi. Hapana, mission ya AFC bar M23 ni ya kutaka kutosha Felix Tshisekedi kupangwa serikali mpya. Lakini sasa nataka kuwaonyesha mtu mwenye anataka kubalkaniser inchi, amumuone mwenye atabalkaniser inchi na mwenye iko mwile mission ni Felix Tshisekedi. Ni Felix Tshisekedi. Ukiona mtu yuko nafanya benzake banakuya wanamwambia zimisha hii moto inaweza kulunguza nyumba, yeye tena anakamata makuni ya nguvu au makala anachochea. Jua ule mtu ndio mwenye iko mu mission ya kulunguza nyumba. Kote kwenye biko banaenda mwenye iko anaonekana kugeuka geuka na kuharibisha mambo. Bakongomani baendelee kuwa mu magumu ni Felix Tshisekedi. Lakini batu mungali nyuma ya ule mtu. Mungali nyuma ya ule mtu. Felix Tshisekedi ndio mwenye kwa la base ya kuingiza batu mwa magumu ya kutaka inchi ifike mu niveau ya kugabuliwa. Hivi ndio bilianza Sudan. Omar al-Bashir alisimama muvi yake. Ubishi ukakuwa vile vile, mapourparlers zilipitaka bakuelewana. Riek Machar na Salva Kiir abayakorogana nabo wakajifunga kabisa kupambana na Omar al-Bashir. Bamoya Khartoum, bengine kwabo chini huku Juba. Mwisho kwa mwisho nchi ilikia fika kugabuliwa, kila batu wakajiangalia ngambo yabo. Na njoo mission ya Felix Tshisekedi. Na msisahau kuko proverbe Babelge waliachaka nasema hivi. Asema Kongo siku Mukasai ataitawala. Babelge baraza wanasema Kongo ikitawaliwa na Mukasai njoo njia ya Kongo kuwa balkanizi. Siku Mukasai atatawalaka Kongo, Kongo itaharibika na itagabuliwako. Babelge walisemaka ile, balijuaka nini yenye walisemaka. Na kwenye Tshisekedi iko na tubeba ni njia ya kugabula inchi. Ninagusa wazalendo. Wazalendo biko pale mwe benye muliona benye Tshisekedi alifanya Kinshasa. William Amuri Yakutumba ni Mubembe, njo mwenye kotea wazalendo muplene, njo coordinateur wa wazalendo. Tshisekedi Kinshasa alifunga 3 généraux ya Babembe, anafunga lieutenant general Shikatenda ingawaje alikuwa ashakuwa retraité, lakini ile grade inakuwaka iko tu. Akafunga Shikatenda, akafunga General Ntupeke, akafunga na general wa la polisi Aochi. Mbele ya kuua Shikatenda walimvula manguo mu prison mbele ya watoto. Nyuma wakaua mzee kwa nguvu. Nyuma pale nikaambia Babembe, muangalie venye mtazungumuza na Tshisekedi asitumalizie ba generale wetu. Aochi naye atakufa na Mtupeke bamwe bakabisha. Lakini haikupita miezi ngapi, siko kwa Tshisekedi, Aochi naye akakufa. Leo Mtupeke iko mu prison naye hana hali mzuri. Kesho naye Tshisekedi ata iko na baua na mko. Sasa pale Tshisekedi ipo nafanya vile ni njia ya kukomesha Baswahili, mujirainire fasi moya, musirike, mugabule inchi, mwikale kwenu, nabo wabakie kule chini. Ndio mission ya Felix. Felix anajua benye iko nafanya. Benye biko kotea Felix ndio benye habamujua.
Lakini Tshisekedi anajua nini yenye iko anafanya, anajua nini yenye iko nafanya. Leo anaenda condamner ancien président wa Baswahili, ni kutaka bale batu ba PPRD baendelee kusirika, rébellion iendelee inakomala pale, ni kwa grandir dimension ya rébellion iendelee, rébellion inaongezeka. Kama ingeliisha hii masiku banatia ingine shurti ile kucondamner ancien président na iko kukotea AFC bar M23 MRDP, banaongeza tena vingine vipengele vya siku kuendelea. Sasa mwe wenye mko mnafurahi muone, sie Baswahili njo tuko mu problème, wakati hatuna mabanke Goma hakuna, Sud Kivu, Nord Kivu hakuna mabanke, batu biko mushida ya ajabu. Airtel Money $100 mu konte yako ya Airtel Money Goma Bukavu unailipia, banakata $5 njo banakata, manake ni shida, ni shida kubwa. Tshisekedi hana haja ya vile vyote. Kwa hiyo ni jambo la kuomba Mungu. Sasa vita vinaongezeka grandeur juu ya nini? Wakati mnacondamner Joseph Kabila, mujue kwamba vita vinaongezeka kule kwa sababu mnamcondamner par défaut, na gisi mnamcondamner par défaut, mujue kwamba Joseph alifanya ku pouvoir pendant 18 à 20 ans, iko président, haiko maskini, iko na connaissance za kupindukia. Benye vinabakia hapa ni vita avec détermination. Mwe mko mnapiga mikono, lakini mtaona nguvu. Mnaanza bana mcondamner sasa bana mkomesha. Pale sasa inakuwa sawa vile ulienda kamata mbogo ile buffle unaingiza amo mkuki na umia, iko natoka damu. Benye banajua hadisi ya buffle wanajua inakuwa rage rage, au nyoka unaiumiza inaanza jizungurusha quelque part, fika pale uone. Mwe mnaweza yeye atakubali juu iko condamné à mort par défaut. Angekuwa Kinshasa bangemunyonga pale, kuko hata daktari mwenye iko na uwezo wa kwenda mkamata mu prison amufanyie ako pratique kwa kumuopérer opérer, binawezekana juu ni condamné à mort, peine de mort. Président de la République inajengwa sur base de quoi? AFC bar M23. M23 inafanya 14 mois Kinshasa, iko na chunga Felix Tshisekedi, banafanya maconvention naye. Leo assemblée kwanza ilijiréunir fasi moja, bakatosha motion, bakavoter Joseph Kabila atakuwa sénateur à vie. Saa hii banageuka anakuwa condamné à mort. Amuone kama groupe ya Felix Tshisekedi muko ba immature politique na batu benye ba porter vision de loin. Kongo iko mhatari, munafurahi lakini mjue kama hakuna furaha, vita vinaenda ongezeka, vita vinaenda ongezeka. Sasa mwe huko mnafurahia, mnapigia Tshisekedi mikono, yeye anajua venye iko nafanya, anajua venye iko nafanya. Bandugu yetu wazalendo yuko pale, Tshisekedi ababatumie ni chakula ni teni, anajua nini yenye iko nafanya. Kesho kesho yake atawatumia makaresheni kofe, anatuma masasa ya fale, na njoo vitu kwenye vitaenda haribikia pale. Njoo venye natawaambia mufanye nguvu, muangalie venye mtajipanga ingali mapema. Ni conseil gratuit. Kinshasa hakuna Munyamurenga, hakuna Mubembe, hakuna Mufulero. Mwe wote muko considérés, muko ba M23, ba AFC, ba MRDP. Njo gouvernement Tshisekedi inasema kila mtu mwenye iko nasema Kiswahili haiko considération na Felix Tshisekedi mu gouvernement yake. Benye biko naye kule ni batraîtres benye alifanya nabo maconvention kwa yeye kupewa pouvoir ba Vital Kamerhe. Na mwisho chungu ya shetani haina mfuniko. Tshisekedi atatrahir na Kamerhe. Kamerhe aliponyoka mara ya kwanza, lakini ya pili Tshisekedi hata muokoa. Tshisekedi ni simba yenye iko na meza, kila mtu mwenye iko nasema Kiswahili. Bajenerali baba Bembe banauawa mu prison, Tshiwewe wabo wa Bakasai alikamatiwa asema anataka afanya coup d'état, kukakamatiwa na bengine Bakasai. Leo dossier inaishia wapi? Bali achiwa biko bazima. Sasa pengine naomba sasa Fizi na Uvira njoo kumwisho. Hii sura yenye vita viko vinaongezeka nguvu, musiwaze kama mweye Tshisekedi anabatakia amani. Tafute position ingali mapema. Tshisekedi anabatia mushida. AFC M23 MRDP inatoka Bunagana mpaka Kamanyola. Objectif yake haiko ya kunyang'anya Fizi wala Uvira, lakini mko mnadanganyana, tuko nafunga budongo, tunabunyang'anya, tunalinda budongo bwetu. Mutabulinda mu miaka ngapi? Rebellion yenyewe inaongezeka grande. Tshisekedi haiko nyuma yenu. Munafikiri mutaishia wapi? Muko mnadanganyiwa na baofisi wa gouvernement provincial, biko wanatafuta franga. Sa AFC bar M23 MRDP na kamata Uvira na Bukavu, batavuka Burundi, bakiona ni karibu, banakamata mavio zabo pale, banaenda biko banakusanya njoo lare, banajua rebellion ya nguvu, batakamata makuta bapurusu kwake ni Bulaya na bibi yake ni mzungu, banaenda Matanzania ma Dar es Salaam kula ni exil, bainosa banapata problème Mfizi. Kwa hiyo vita biko mingi, na hapa kenyewe wanaenda condamner tena ancien président na iko mkote ya force révolutionnaire. Grandeur ya vita inaongezeka na miaka inaenda. AFC bar M23 MRDP eneo zenye bana occuper hata 20 biko na uwezo wa kuwa na résistance muzile eneo, paske ni eneo zenye ziko stratégique. Mnajua vile ya Bukavu mpaka Bunagana frontière ni ngapi, dépôt ni ngapi? Kama ni richesse iko na kusanya kila kitu kiko na fonction, même bandro Luhwinja iko na fonction. Mwe mumaeneo yenye muko mnafanya mo nini? Kama iko kutia makamba manjia mubembe wa kutoka Uvira kwenda kutosha makuta ya mkubwa wake alimtuma Bulaya, ifo alipe ma 2000 francs mu barrière 40 au 50. Eske munawaza mutaendelea? Itombwe iko tombé, kutoka Itombwe kesho ni Muramvya. Angalie mbali. Tshisekedi hana besoin ya kila mtu mwenye kunasema Kiswahili. Ubaguzi njo wenye anaingiwa nao, na hivi vilikuwa nafikiri ndio hilo. Mungu awabariki.